Kila kitu. Tena kumwimbia nani? Umefungulia show. Konde Boy.
Every fucking body.
I love you.
Ebana, mara nyingi namba huwa hazidanganyi. Namba 1, namba 2, namba 3. Hayo ni maneno ya Waswahili ambao watu wengi sana wameweza basi kuyazoea katika siku nyingi sana. Za Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mziki wa dini unasikilizwa sana. Kuna namna Joel Lagwa anaufanya uonekane ni rahisi na ni mzuri, upendwe na watu wengi. Yaani kuthibitisha hilo, you can see how wasanii wa nyimbo za dini wanashika nafasi za juu na wanakwenda na spidi ya kizazi kipya. Joel Lagwa kupitia ukurasa wake Instagram wa Harmonize basi kwa hivi sasa ameweza basi kutokea na kuonekana kwamba ni moja kati ya star ambaye anafanya poa kulingana na ngoma zake ambazo ni za dini. Namba 1 ukijaribu kufuatilia mpaka kwa hivi sasa katika mtandao wa Boomplay anashikilia Harmonize, lakini namba 2 akiwa ni msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anaitikisa Boomplay kwa nafasi nyingine na kujipatia maokoto mengi sana. Basi star huyu kutoka katika moja kati ya jumuiya ambayo ilikuwa haitambuliki, na kwa hivi sasa anazidi kutambulika kulingana na Boomplay kuzidi kumrepresent katika jamii. Namba 2 anashikilia Joel Lagwa, namba 3 anashikilia Israel Mbonyi na namba 4 ndio utamkuta msanii mwingine ambaye ni Marioo. Sasa utapata majibu kamili kwamba msanii wa Bongo Flava ambaye amethalia katika swala zima basi la uandishi mzuri na muziki mzuri unaopendwa siku hadi siku basi ni Harmonize, tofauti na wasanii wengine kama Marioo ambaye ametoa ngoma yake Unanichekesha, lakini bado amepigwa namba 4. Hii ni mpya kwetu, lakini pia hii ni njema zaidi kwa sababu muziki wa dini unazidi kupendwa siku hadi siku. Harmonize pia amegusia na kusema kwamba anashukuru kuona muziki wa dini unazidi kushine, yani kumaanisha kwamba Mungu anazidi kujidhihirisha kwenye jamii. Bas bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.